Kwa majina mimi naitwa Simon Guantai, chairman Ngwataniro Dairy. Tuko na wakulima kama 2,000, na yale maziwa tulikuwa tunataka mbeleni yalikuwa maziwa kidogo sana, 6,700. Tulikuwa tunazungumza mambo ya mapesa, walikuwa wanasema hawana pesa. Wakati ule tulikutana na Endless Africa mwezi wa 5 this year, maziwa yetu yalianza kuongezeka. Saa hii yale maziwa tuko naye ni 9,000. Ingine kile kimetusaidia sana kutokana na Endless Africa ni extension officer wale wametuletea, wametusaidia sana kwa sababu tunatembelea wakulima wetu huko nyumbani mahali wako, wakulima kama 20 au 30 tunakutana nao, wanafundishwa mambo ya kupatia ng'ombe chakula, kwa sababu maziwa yaliongezeka. Hata wakulima walifurahi sana, kwa sababu mbeleni tulikuwa tunanunua gari, nikawaomba wasaidie na pesa kidogo ili tuweze kununua gari. Wakati huu tumenunua gari ingine pale bila kuitisha wakulima hata ndururu moja, kwa sababu maziwa yaliongezeka na sasa wako na mapesa mfukoni. Kama mimi mkulima, kwa sababu nilitembelea kwangu nyumbani, ng'ombe zangu zinaitisha ndume baada ya miezi 2, miezi 3 hapo. Ng'ombe zetu zilikuwa zinakaa kwa muda wa mwaka mmoja, miezi 9 vile vile kuitisha ndume. Na mambo ya ile afterbirth kutoa, mbeleni tulikuwa tunakaa kama 2 days, lakini wakati huu baada ya masaa 8 hivi afterbirth inatoka. Sasa kile naomba tukikaa nao mwaka mwingine mmoja au miwili au mitatu, vile naona hii society yetu tutatoka 9,000 mpaka elfu kama 20 hivyo. Sisi sote kama wanakamati, wafanyikazi wa Ngwataniro Dairy tunasema asanti sana kwa Meru Dairy Union kwa kutuletea Endless Africa hapa Ngwataniro Dairy. Asante.